Nitakachofanya, nitakuja hapa, unaona hapa chini hivi kwenye language, hapa chini ukiwa umefungua Microsoft Word wanakuletea hapa language. Na karibu tena katika chaneli yetu ya Romy Silver. Kukufundisha leo na usiteseke Kiswahili ukiwa unaandika kwenye kompyuta kwenye Microsoft Word kinaleta mistari mekundu, mistari mekundu. Hiyo mistari mekundu kwa sasa nakwambia haitakusumbua tena, kwa sababu na Kiswahili kimeingizwa kwenye Microsoft Word. Hivyo utakachokifanya ukifungua kazi yako ambayo imeandikwa kwa Kiswahili, au wewe ukitengeneza kazi ambayo iko kwenye Kiswahili, utaenda uwe unaiandikia moja kwa moja kwenye Swahili language, kwenye Swahili language. Kwa hiyo uta create language yako labda hapo, labda uta create kazi yako ambayo iko kwenye Swahili, new document, labda niite Romy, niite Rom Yoga, hiyo ndo kazi yangu. Then after nifungue open with, then open with Word, Microsoft Word 2007, Word Office 2007. Ikifunguka hivyo, mimi kumbuka, nataka niandike Kiswahili. Baada ya kuseti mambo yangu yote, sijui aina ya mwandiko nikaweka font size, nikaweka line spacing. Nikishamaliza, nitakachofanya nitakuja hapa, unaona hapa chini hivi kwenye language, hapa chini ukiwa umefungua Microsoft Word wanakuletea hapa language. Una set language sasa hivi unayoitaka wewe, hadi Kiswahili sasa hivi kipo, ukiingia unapata. Kwa hiyo nitakuja ni set language yangu hapa, unaona hapa nikiklik kwenye language wataniletea language mbalimbali. Nitakuja nitafute Swahili language, up to now is already in the computer. Kwa hiyo utakuja hapa, unaona English ndo zimewekwa pale, English, English, English. Wewe utatafuta Swahili mahali Swahili ilipo. Hapa nazungumza na Wakenya na Watanzania ndo wanatumia sana Kiswahili. Kiswahili iko hapa. Kiswahili iliyowekwa kwenye kompyuta ni ya Kenya, Kiswahili Kenya. Kwa hiyo unaiclick. Baada ya kuichoose, after you choose this you will click on OK. Ukipiga OK inajileta hapa, ndo inaingia rasmi mahali hapo. Kwa hiyo kama imeingia hapa rasmi, unapopaona hapo, wewe utakachokifanya utaanza kuandika maandishi yako ya Kiswahili, hayatakuwa na mistari kama ilivyokuwa mwanzo. Maana yake itakuwa ina correct automatic, inakuwa correct. Ukiandika neno la Kiswahili ambalo liko correct, it means haita kuanza kukuwekea ile mistari miekundu. Kwa mfano nitaandika jinsi ya kutengeneza umbo la duara kwa kujikunja mwili. Unaona hawaleti ile mistari ya nini, ile mistari ya Kiswahili kwa iko rahisi. Kwa mfano ukiandika tena ni namna gani nzuri, ngoja tuandike jinsi kwa herufi ndogo, jinsi ya kupata Subscribers 1000. Unaona? Kwa hiyo ukiweka pale kwenye Kiswahili, maneno unayoandika ya Kiswahili hayawekewi mistari, lakini unaona na maneno ya Kiingereza ukiyachanganya kwenye Kiswahili yanaachwa hivyo hivyo, hayawekwi kwenye mstari. Kwa hiyo ukiandika neno la Kiingereza ujue kwamba ukiwa umeseti lugha ya Kiswahili hapa kwenye lugha unayoandikia kama ni ya Kiswahili, ukiandika neno la Kiingereza pia halitawekewa mstari. Kwa hiyo inabidi uwe makini, kama umelikosea uje uangalie spelling zake usiwe umezikosea. Lakini kwenye Kiswahili hawakuwekei tena ile mistari inayokuchanganya, mara hauelewi kama umeweka nafasi au la. Kwa hiyo ni kama unavyoona hapo, unaona. Mpenzi mtazamaji, kama wewe umetembelea chaneli yetu leo, uweze kujua kwamba chaneli hii inadili na kufundisha mambo mbalimbali, hasa hasa mimi hapa ninayezungumza ninaweza nikakufundisha pia mazoezi mbalimbali kama ulivyotazama picha iliyopo pale mwanzo mwa kompyuta yangu kwenye kioo cha kompyuta. Lakini pia na kufundisha mambo ya kiteknolojia zaidi. Kwa hiyo sio mazoezi tu. La msingi utambue kwamba video zetu zinahusiana na namna ya kufanya mambo tofauti tofauti, hasa hasa yale mimi ambayo ninaona ninayafahamu zaidi na ninatamani nishirikishe na wenzangu. Na washukuruni sana kwa kutazama video hii. Karibu tena, tukutane video ijayo. Msahau kusubscribe ili muwe wa kwanza kupata video.